Halo, mtazamaji wa Mpenja TV, karibu sana. Nataka nikufahamishe jambo moja. Waswahili walisema kufa kufaana. Huenda kifo cha mtu mwingine kwako kinaweza kuwa furaha kwa namna moja ama nyingine, na huo ndio utaratibu wa dunia ulivyo. Wote tunafahamu utaratibu wa maisha ambavyo unavyokuwa pindi ambapo mwingine apata matatizo na kwako inakuwa furaha. Yaweke hayo kando. Leo niko hapa kwa ajili ya ripoti ya kile ambacho tunatarajia ukiona Jumatano kwenye dimba la KMC Complex, majira ya saa 10 kamili za alasiri kwa saa za Afrika Mashariki. Mwenyeji ni Simba Sports Club, mgeni ni KMC. Mchezo ambao wa ligi kuu NBC, na baada ya mchezo huo tutakwenda kuingia kwenye ratiba ya FIFA. Takriban kama wiki moja au mbili hivi ligi kuu NBC itakuwa imesimama. Niko na meneja habari na mawasiliano wa Simba hapa Ahmed Ali atueleze mipango ya Simba kuelekea mchezo huo. Timu iko kwenye hali gani kwa sasa baada ya kutoka pale Kigoma dhidi ya Mashujaa kwenye mchezo ambao alifanikiwa kushinda goli 1-0 na kuchukua alama tatu muhimu. Karibu sana. Mimi naitwa Hussein Mchomvu Diego, kipaza mikono salama, picha ya Paul Trend, Mpenja TV inazungumza michezo. Usiwasahau ndugu zetu wa karibu Betika, miongoni mwa kampuni bora kabisa za kubashiri Tanzania. Maokoto nje nje, odds nono, na unapata faida ambazo utakuwa mmoja wa washindi watakaoingia kwenye baadhi ya zawadi nono kutoka Betika. Karibu sana. Tuzungumze michezo na semaji la CAF. Assalamu alaikum
Wa alaikum salam.
wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa?
Safi kabisa, mambo mazuri.
Mambo kheri? Telebie. Leo umeanzia chini sana. Na ndio hivyo inavyokuwaga, kina hata grafu haianzii juu.
Ni kweli
Si ndio Sheikh? Taratibu.
hata gari inaanza na speed zero.
Paka kwenda 180 huko. Sahihi kabisa. Jumatano mko dimbani dhidi ya KMC, mchezo wa ligi kuu NBC. Baada ya kutoka Kigoma, mmerudi tena uwanjani Jumatano, mnakwenda kuwavaa KMC. Morali ya wachezaji ikoje? Maandalizi yenu mpaka sasa mmekwisha kuanza kiasi gani?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza. Kila kitu kwa upande wetu kinakwenda vizuri sana, na wachezaji wetu kwa hivi sasa wako kambini wakiendelea na program ya mazoezi chini ya mtaalam Mwalimu Fadlu Davids pamoja na wasaidizi wake, tukijiandaa na mchezo wetu wa Jumatano tarehe 6 dhidi ya mama mwenye nyumba KMC, mchezo ambao utachezwa saa 10 kamili jioni. Maandalizi kwa upande wetu yanakwenda vizuri na vijana wetu wako tayari kwa ajili ya mchezo huo, na tumepokea taarifa ya kwamba mchezo wetu umesogezwa mbele kutoka tarehe 5 Jumanne kwenda mpaka tarehe 6 siku ya Jumatano. Kwa upande wetu hiyo ni taarifa njema sana na tumefurahi pakubwa kwa sababu imetupa muda mzuri zaidi wa kuendelea kufanya mazoezi, na tutatumia siku hizi tatu kufanya maandalizi makubwa kuelekea katika mchezo wetu. KMC ni moja mwa timu ngumu sana katika ligi ya Tanzania. Kwa hiyo unapoenda kucheza nao unahitaji upate enough time kwa ajili ya kujiandaa zaidi. Kwa hiyo tumepata huo muda wa kujiandaa, leo, kesho tunajiandaa ili Jumatano twende tukafanye kile ambacho tumekusudia kufanya.
Ripoti kuhusu wachezaji ambao wanakosekana mpaka sasa, nikimzungumza Yusuf Kagoma pamoja na Abdurazak Hamza.
Yes, Abdulrazak Hamza pamoja na Yusuf Kagoma bado wataendelea kuwa nje kwa ajili ya matibabu. Hamza anategemewa kukaa nje kwa muda wa wiki moja kuanzia sasa. Tayari ameshaanza kupatiwa matibabu ya nyama za paja na maendeleo yake ni mazuri sana, lakini atakosa mchezo dhidi ya KMC. Vivyo hivyo kwa Yusuf Kagoma, naye ataukosa mchezo dhidi ya KMC na atakuwa nje ya dimba kwa takriban wiki 3 hivi kuanzia sasa. Kwa hiyo kiujumla ni kwamba vijana wetu bado wanaendelea na matibabu mpaka hapo watakapokaa sawa, watarejea uwanjani kuja kuitumikia Simba Sports.
Sawa. Pale Kigoma mlivuna alama tatu dhidi ya Mashujaa kwa goli moja la Steven Desse Mukwala. Ule utabiri wa striker refu kuliko goli umetimia sasa. Wakati ambapo anafunga kila mtu alienda na kile alichokisema wa Steven Desse Mukwala akaipa Simba alama tatu. Kinachokwenda kutokea kwa KMC ni muendelezo wa kile ambacho mmeishia kwa Mashujaa.
Kampeni yetu ni kushinda kila mchezo ambao uko mbele yetu.
Tangu tumepoteza kwenye dabi tukajiwekea mkakati mpya wa kutopoteza tena mchezo mwingine wowote, na tumshukuru Mungu tumeishi kwa vitendo malengo yetu. Tumefanya hivyo dhidi ya Prison, tumefanya hivyo dhidi ya Namungo, vivyo hivyo dhidi ya Mashujaa, na Jumatano ni dhidi ya KMC. Kwa hiyo tunataka kuendelea ama kuwa na mwendelezo chanya wa kupata matokeo mazuri, na of course hilo ukilitazama kwa jicho la kitaalam unaliona linakwenda kutimia kwa sababu ya ubora wa timu yetu, namna ambavyo inazidi kuimarika siku hadi siku. Ukiangalia timu yetu hivi sasa ina improvement ya asilimia kadhaa kutoka timu tuliyokuwa nayo mwezi wa 8 na timu tulionayo hivi sasa mwezi wa 11. Pamoja na kwamba tunajenga timu, lakini timu yetu ina improvement ya kiwango fulani. Tazama namna ambavyo ubora wa Kamara ulivyoimarika. Mtazame Che Malone namna ambavyo amezidi kukomaa. Mtazame Karaboue Chamou namna ambavyo anaingia kwenye kikosi na anafanya vizuri. Mtazame Kapombe anazidi kuimarika. Mtazame Shabalala anazidi kuwa bora. Njoo mtazame Mavambo amezidi kutakata. Mtazame Augustine Okejepha, alikuwa apati nafasi kwenye timu, sasa anapata nafasi, anazima kwa dakika 90. Nenda kamtazame Fabrice Luamba Ngoma, anazidi kukwiva siku hadi siku, anaonesha ukongwe wake. Nenda kamwangalia Awesu Awesu, njoo muangalie striker refu kuliko goli. Nenda kamwangalie SGR Mchongoko na ambavyo anazidi kuwa bora siku hadi siku. Nenda kamwangalie Ateba. Kwa hiyo ukiangalia timu yetu inazidi kuimprove siku hadi siku. Hii inakupa matumaini ya kwamba kampeni tuliyojiwekea ya kushinda kila mchezo inakwenda kukamilika kwa vitendo.
Kwamba nanyi hamtaki kufungwa.
Ya hatutaki kupoteza tena mchezo. Tumeshapoteza michezo miwili, tumejiwekea sasa tusipoteze. Inaweza ikatokea tukapoteza, this is football na ligi ni ngumu, lakini hatutaki kupoteza tena.
Hiyo wako ambao pia walishawahi kujiwekea lakini imeshindikana.
Lazima ujiwekee. Yani lazima ujiwekee malengo kama hayo. Sasa kutimia, kutotimia inategemea na kitu gani kitatokea huko, lakini lazima ujiwekee malengo kama hayo.
Kwa hata wale hawakufeli.
Lazima ujiwekee, lazima ujiwekee.
Mko sahihi. Sawa sawa. Miongoni mwa story kubwa ambazo zinazungumzwa kwa mitandao ya kijamii, Ahmed, kupitia official Instagram yako, kuna picha moja uliweka kama unaruka hivi alafu unafurahi, chini ukaandika wachawi wamefungwa. Sasa watu wanauliza wale wachawi ni wachawi gani?
Ni Yanga.
Yanga ni wachawi?
Vibaya mno.
Mimi sijawahi kuona.
Kwa sababu wewe sio mchawi, kwa hiyo huwezi kuona.
Wewe mchawi?
Sio mchawi.
Si umeona?
Nimeona.
Sasa unaonaje kama sio mchawi?
Nimeona taarifa kutoka bodi ya ligi wametozwa faini ya shilingi milioni 12 kwa sababu ya kuroga. Sasa hilo nao nataka uambiwe.
Hapana.
Au hujaona hiyo taarifa?
Unakuona. Nimeona.
Wametozwa faini kwa sababu gani?
Ulozi.
Ulozi maridadi. Na ndio timu ya kwanza duniani kutozwa faini ya shilingi milioni 10 kwa sababu ya uchawi.
Kwa hata juzi dhidi ya Azam ilishindikana.
Ya juzi waliroga kama kawaida yao, lakini bahati mbaya ama nzuri, Azam walikuwa bora sana, wakapata ushindi.
Zile mbinu zilikuwa maji.
Ganga aliwadhulumu,
Hawakumlipa.
Ganga amewatapeli.
Sawa. Lakini ukiangalia jinsi ambavyo watu wanazungumza, ikikaa kwenye side ya kimpira zaidi, maoni yako nayataka hapa Ahmed. Azam alikamia mchezo?
Kiukweli mimi siwezi kuzungumzia mchezo wa Yanga na Azam.
Maoni kama mtu wa mpira.
Awe mimi sio mtu wa mpira, mimi msemaji wa Simba. Ila nimefurahi kufungwa, nimefurahi pakubwa sana. Kwa hiyo naishia tu hapo hapo. Nimefurahi, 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 alafu nimefurahi, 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 nimefurahi. Zikitosha sema nimefurahi, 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 nimefurahi.
Natosha baba.
Vizuri. Nimefurahi pakubwa sana kaka. Nimefurahi kwa sababu kwanza ule sio ushindi wa Azam. Ule ni ushindi wetu sisi technically. Gap la point limepungua kutoka alama 5 Kuja alama 2. Kwa sisi ni wanufaika wa moja kwa moja na ushindi wa Azam FC na kipigo cha nyuma mwiko. Sisi tumenufaika 100% kwa kupunguza gap. Sasa maana yake ni kwamba gap likipungua, ligi inakuwa imara zaidi na ushindani unaongezeka zaidi. Na sisi tunasema wazi kwamba ligi ndiyo kwanza imeanza hivi sasa.
Nyepesi.
Ligi ndiyo kwanza imeanza hivi sasa. Ligi mpya hivi sasa. Kwa sababu gap la pointi 2 sisi tunajua namna gani ya kulimaliza hilo gap. Kwa sasa kila mtu ashinde mechi zake. Yaani sasa hivi wenyewe wakicheza wakishinda, sisi wala hatuna wasiwasi wala hatumii. Wafanye wanachoweza, washinde tu. Alafu tutakapokutana sisi na wao mwakani round ya pili, tutakapokutana sisi na wao ndio tutakwenda kuamua nani akae juu ya msimamo wa ligi kuu ya NBC.
Azam amewasaidia kuwalipia kisasi.
Sisi hatulipiwi kisasi na mtu.
Maana ukiwasikiza wenyewe wanadai kwamba mnawachangia sana sasa hivi.
Kumchangia.
Yaani nyie muungana na Azam mnawachangia kuwananga.
Sisi hatuungani na mtu.
Na wanajitegemea.
Na sisi tunajitegemea.
Lakini ule ushindi umekufurahisha.
Sana, pakubwa mno.
Ilikuwaje ile siku kwako?
Ilikuwa siku nzuri, kwa siku nzuri. Ya, ilikuwa ni siku yenye bashasha bashasha nyingi kwa sababu ilikuwa ni mwendelezo wa furaha. Tumetoka Ijumaa kufurahi pale Kigoma, tunakuja Dar es Salaam tunafurahi tena. Kwa hiyo ilikuwa ni mwendelezo wa furaha. Na mimi nilivyoona video zao za kuroga zimevuja,
Sasa kumwaga mwaga vitu chini.
nikasema wao tayari wameshafungwa.
Kumbe ile kimbinu atakuwa isivuje.
Na kale katoto nakajua, kale kalikuwa na magamage hivi,
Kabia. Okay.
nakajua vizuri. Nikuoneshe.
Nionyeshe.
Unajua kuna watu wanasema sasa yule anajua hajaonekana yule mtu ni timu gani, si ni.
Hata jezi kwa hajavaa lakini huwezi jua.
Huwezi kuvaa kwenye kazi zile.
Hawezi jua kama ni yeye.
Ni aka hapa.
Najua.
Umekaona eh? Aka hapa.
Okay.
Aka hapa. Umekaona aka? Ndo kalozi kao.
Una vivid.
Kachawi vibaya. Sasa mtoto mdogo unakwenda kujivisha mabomu, mwisho siku kuja upofuke macho. Na unajua hii vitu tunavyozungumza kimasihara, lakini in a real sense vinaharibu taswira ya mpira wetu. Na mimi ningependa kuwashauri jambo moja. Kila mtu ana vitu vyake, lakini lazima uvifanye kwa stara. Itakapofikia mahala unaanza kujivunia ushirikina, kujivunia uchawi, manake akili yako wewe imefika mwisho. Wao imefikia point wanajivunia kwa sababu wanavodai inawasaidia kupata ushindi, lakini in a real sense wamefika mwisho kwenye kufikiria, na inaharibu taswira yao vile vile. Kwa sababu inaonekana watu wote mmekaa pale, alafu mwisho siku mnakuja kumtegemea mchawi awasaidie. Unaona jinsi inavyoharibu taswira eh? Kwa hiyo nadhani wanapaswa kubadilisha mbinu zao na kufanya vitu vyao ki gentleman zaidi. Hii wanaofanya ni inachafua taswira ya mpira. Wakifanya hivyo kwenye maisha yao ya kawaida no problem, lakini kwenye dunia ya kisasa ya kisayansi na teknolojia ni vitu ambavyo vinakushushia hadhi kwa kiasi kikubwa sana. Imagine wamepigwa faini kutoka milioni moja, milioni moja mpaka kufikia milioni 10. Ni katika matendo ya aibu sana. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba wanapaswa kujitathmini kusema kweli. Ni mambo ya hovyo. Yaani mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, klabu yake ndio inaongoza kwa uchawi. Umeona fedheha hiyo baba?
Nimeiona baba. Pole.
Aibu.
Pole sana.
Aibu.
Umeumia pia.
Vibaya mno, mambo ya hovyo.
Pole.
Na inapofikia mahala mambo ya hovyo yanapewa nafasi, maana yake ni kwamba watu wote mnakuwa ni watu wa hovyo.
Kwa hiyo hata ile moja bila yenu mambo ndo haya. Au ile haikuwa.
Ile na nyingine tena.
Na nyingine ambayo sisi hatuijui.
Kila mtu anajua, ila huwezi kuisema hadharani.
Ndio niambie sasa.
Siwezi.
Ya nyuma ya pazia hiyo.
Yuko mtu.
Ambaye ndo alifunga nje kabla ya ndani.
Huyu ndo alitufunga sisi.
Nje lakini.
Mle mle uwanjani.
Aliwazidi wapi?
Ana mamlaka.
Okay. Sasa Ahmed, tuwaite mashabiki Jumatano kwa dimba la KMC.
Kwanza hii ni mechi muhimu mno kwetu, kwa sababu tunazidi kujiweka sawa sawa, na kwa hivi sasa tunahitaji ushirikiano mkubwa sana wa mashabiki wa Simba kwa sababu timu ipo katika standard nzuri. Kwa hiyo hatupaswi kwa namna yoyote ile kuipoteza hii standard ambayo tuko nayo, na standard hii imefikishwa hapo na mashabiki tuliokuwa nao. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kualika wanasimba siku ya tarehe 6 Jumatano waje kwa wingi uwanja wa KMC, twende tukacheze mechi yetu dhidi ya KMC. Ni mechi muhimu ambayo tunahitaji kuendeleza wimbi la ushindi ili tuendelee kukaa katika sehemu salama ya mbio zetu ambazo tumejiwekea msimu huu.
Sawa sawa. Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Sema muwe makini sasa hivi na list inavunjika sana.
Nini?
Unbeaten. Kikaza tu mechi kadhaa watu wanavunja.
Sawa. Ndio utamu wa ligi. Yes. Hauwezi kuwa na ligi ya watu hawafungwi, watu hawapotezi, yani ligi inakosa utamu. Yani inakuwa ni predictable league, ligi ambayo inatabirika. Sasa ligi ikiwa inatabirika inapoteza utamu wake. Ligi inapaswa isitabirike. Yani kila shabiki anakwenda uwanjani akiwa na wasiwasi, leo itakuwaje? Hapo ndio unapata raha ya mpira wa miguu. Yep.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Bana, huyo ni meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally, semaji la CAF, mashine ya kuongea. Tumezungumza naye tangu tumeanza mpaka hivi tunafika ukomo. Lengo lilikuwa ni kupata walau maneno kuelekea mchezo wa Jumatano kwa dimba la KMC Complex dhidi ya KMC Kino Boys, mchezo ambao unapigwa majira saa 10 za alasiri kwa saa za Afrika Mashariki. Mchezo wa ligi NBC, umemsikia Ahmed hapa akieleza kikosi kipo tayari kwa namna gani, wachezaji watakaokosekana na vingi ambavyo umevisikia. Naitwa Diego, picha ya Pavilion Trend, Mpenja TV inazungumza michezo. Asante na kwaheri.